Kingwendu. Mbona shtuka?
Lazima nistuke mwenzangu. Nasikia ghafla Kingwendu. Haulijijuaje jina langu?
Mimi nakufahamu. Wewe mtu maarufu sana. Sasa kwa nini sikujue jamani?
Sasa ndio ghafla bini kwani ule umetokea maeneo gani?
Tumeongozana. Tumeongozana.
Basi tena unaona uzee macho yangu. Kweli, niambie mrembo.
Unaelekea wapi?
Mimi nipo tu hapa na hapa naangalia maisha kwa raha zangu.
Mimi na maongezi kidogo na wewe.
Mimi huyo? Tume.
Nahitaji niwe na wewe karibu. Basi kama vipi chukua mawasiliano.
Sasa Nimeokota dodo chini ya mwembe.
Tutaonana. Hivyo basi andika namba yangu alafu mimi nitakucheka.
Okay, haya, ngapi ngapi?
07 26 26 50 00 2 mwisho.
07 50 2 mwisho.
Unitafute basi.
Haya mpendwa.
Nakupenda.
Na mie pia. Mtoto mzuri huyu. Akipweka ananitia wasiwasi. Ila kwa kweli katoto kazuri chukua namba zangu unitafute. Ila ananitia wasiwasi. Mwanamke mzuri kumwacha wezekani, ila no problem. Nimeokota dodo kwa raha zangu. Okay. I love you. Unamwachaje na mimi dijali namna hiyo? Ila kwa kweli.
Vipi mzee wa kazi?
Mimi kama kaida yangu mzee, babuda.
Yaani babuda.
Yaani naitwa baba la baba.
Baba la baba.
Kubwa lao.
Nakukubali. Kwenye msosi nakukubali. Unakula kunenepa unenepe, angalia vya mkono hii.
Ukisikia unyanyasaji wa kijinsia ndugu yangu ndio huo. Ila tuachane na hayo. Ndugu yangu. Hivi mimi unanijua vizuri kwenye upande wa Chuchu FM. Sheli Ngai. Kwa sababu nasemaga Shelina Ngai. Unanijua vizuri mimi?
Nakujua.
Mimi.
Ushape kupata mpaka kesi ya kubaka.
Kubaka barale lakini. Barale.
Panzi. Mimi napenda ile yenye midude mikubwa ile. Ile mitandamu ile, mimi ndo naruka nayo.
Na maani yake alovaa yani kama vile michoro eti mikanda. Wewe mikanda unajua vizuri?
Nipo vizuri.
Wewe umefeli kimawazo. Nisikize mimi basi nifate mimi. Yo, wewe umeishiwa mawazo kabisa kwa sababu hiyo au unazungumzia hao, yani hao mara nyingi waga wavivu. Kuwa kama mimi. Mwembamba mfupi kidogo hata kiwa mrefu lakini mtoto yuko basmati. Ulishawahi kula mchele wa Mama Samia?
Basmati.
Basmati.
Tumepiga juzi ukumbuke. Kwa hiyo ule ndio wenyewe umenyooka.
Yatakisa na wewe uingie humu nilipokuwa mimi sasa, achana na hawa.
Kwa hiyo wanawake wa staili ile ndio wazuri.
Ewa. Kwa hiyo uingie na kuingia mimi.
Leo unanipa jambo fresh, mimi nimekubali. Mimi nitakufuata wewe, sina kukubali. Mwanangu mwenyewe.
Usiogope. Habari zenu wachumba.
Za saizi mahaba, shikamoo.
Mzuri, kwa mabebi si.
Msiniogope jamani. Mbona mimi mtu wa kawaida tu? Kwani mnaogopa nini? Si mnataka mwanamke mzuri kama mimi?
Huyu hapa. Huyu.
Mimi. Mimi hapa siogopi.
Basi kwa elimu wachumba.
Oya.
Mama yangu wewe.
Vipi watoto, vipi mbona hivyo mnakimbiza kimbiza mbio mbio, kuna nini tena? Mnakimbiza na masikari, mmevuta bangi au kitu gani?
Baba tumekutana mauzauza.
Mauzauza aina gani?
Mzee, ni mambo ajabu ajabu yale kila mazuri lakini yanashangaza na umiza roho baba.
Ndio.
Yaani sisi tumetulia pale tunapiga story. Tunapiga story.
Ndio.
Mara akatokea mrembo mmoja mzuri. Mweupe.
Katokea maeneo gani?
Hapo hapo tulipokaa tujui katokea wapi. Kona ndo tumechochola.
Kwa hiyo nini, ngoja kwanza. Mnamaanisha wapi mmetoka na mrembo mzuri?
Yaani ni mrembo mzuri anavutia sana.
Alafu mkamkimbia.
Lakini katokea mazingira ya bup.
Hamna lolote nyinyi sio lijali nyinyi. Yaani mtoto mzuri.
Kabisa kaja mbele yenu hapo mnamkimbia.
We mzee we.
Nyinyi wajinga. Yaani ingelikuwa mimi haki ya Mungu mpaka la duniani.
Umeona? Huyu mzee haelewi tu.
Sielewi. Yaani nyinyi vijana sasa hivi mna expire mapema. Yaani ingelikuwa mimi sasa hivi kwa raha zangu najivinjari. Msha expire. Upumbavu nyie.
Aya baba.
Hiyo imemkimbia demu. Nyie sio majirani, mamalijali. Vijana siku hizi wana expire mapema sana haki ya Mungu. Demu mzuri mnamkimbia. Eti jini, jini. Hapo nimesema jini washanitisha tayari. Njiani nakokwenda kushakuwa nox. Maana ukisema jini mimi usiku naota. Lakini vijana wale washa expire hawana lolote wale. Mnaambiwa muoe mapema. Mnaingia chooni mnamaliza sabuni za watu. Naona mpaka sasa hivi msha expire. Huko na usinirudi nyumbani tu kwa raha zangu. Kwani rudi huko nina shida gani?
Mama yangu we.